Tendo hilo la kupakwa mafuta ya Krisma kichwani kwake ni mapokeo ya kanisa tangu zamani, ambapo tunashirikishwa nafsi ya Kristo aliye kuhani, mfalme na anayetushirikisha uzima wa milele. Basi askofu huyu msaidizi atapakwa mafuta hayo ili ashiriki nafsi ya Kristo ambaye ni kuhani na mfalme anayetushirikisha uzima huo wa milele katika kulichunga kundi hili ambalo leo hii Mama Kanisa Mtakatifu kupitia
Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Basi kwa mafuta hayo Askofu Josaphat Jackson Bududu basi anapata nguvu ya kubariki, kutakatifuza na pia kuwatakasa watu kwa nguvu ya Roho. Sasa mgonjwa katika maaskofu wanaoadhimisha mafumbo haya, na endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu na redio zote za kanisa ambazo ziko maeneo haya. Tunao pia MuPhilip Media, lakini pia Moshi Online, lakini Radio Maria Tanzania ambao wanakuletea matangazo haya katika ukurasa wao wa Facebook, lakini pia moja kwa moja pale makao makuu Mikocheni, Dar es Salaam. Lakini pia tunao wale ambao wako viunga hivi vya Tabora kupitia Tabora FM, lakini pia vyombo vyote vya kanisa, bila kusahau kule katika YouTube tunao Tumaini TV wanaoturushia matangazo